Toka tambalale zenye rutuba hadi vilele vya milima vinavyochonga anga na kila lililo jema ambalo Mwenyezi Mungu ameliumba juu ya ardhi ya mkoa huu wa pili kwa ukubwa nchini. Ni kilomita za mraba 73,039 zilizosheheni rasilimali za kuvutia na zenye kulineemesha taifa letu. Visit Morogoro. Sauti za ngoma zikipazwa, milindimo ikisambaa katika mabonde kuonesha ishara ya utamaduni wa makabila yetu. Hii ndiyo ardhi ya Waluguru, hii ndiyo ardhi ya Wapogoro. Huku ndiko vilikozikwa vitovu vya Wandamba na makabila mengine mengi ambayo yanapatikana. Visit Morogoro. Upepo mwanana unaovuma kwa kasi kutoka yalipo maporomoko ya maji ya Udzungwa hupenya katikati ya safu za milima ya Uluguru na kusambaa pande kuu nne za dunia. Misitu minene iliyojaa uoto wa asili na mimea adimu huwafanya ndege waimbe kwa sauti za kuvutia zenye kusadiki uzuri wa mazingira ambayo wanapatikana. Visit Morogoro. Karibu kutembelea hifadhi namba 4 kwa ukubwa nchini, hifadhi ya taifa ya Mikumi iliyosheheni wanyama wa kila aina, wale wa kusimama kwa miguu minne, lakini hata wapaao kwa mbawa zao. Tunaye mfalme wa nyika, lakini pia tunaye mnyama mkubwa zaidi kwa wanyama waishio nyikani. Hapa namzungumzia mfalme tembo. Bila kusahau tunaye mnyama maarufu zaidi kwa sasa mbugani aliyegeuka kuwa kivutio kikubwa cha watalii. Njoo ushuhudie vituko vya ngili au Mr. Kasongo kama aitavyo sasa. Visit Morogoro. Kilimo cha mpunga, mahindi na nafaka zingine ndio uti wa mgongo wa mkoa wetu. Lakini pia hatuko nyuma kwenye shughuli za biashara na uvuvi. Njoo ukutane na Wandamba wakishusha nyavu zao pembezoni mwa mto Kilombero, Ruaha na mito mingine mingi ambayo inapatikana ndani ya mkoa wetu. Visit Morogoro. Upepo mkali unaovuma kutoka katikati ya hifadhi ya Selous unanisukuma mpaka katika mashamba ya miwa, mahali inakozalishwa sukari yenye kunogesha na kuongeza thamani ya chai kwa watumiaji, yenye kutengeneza fursa za ajira na kukuza pato la taifa kwa ujumla. Huku ndiko liliko tumaini la wana Morogoro. Karibu Manungu Tuliani, ilipo maskani ya klabu yetu ya Mtibwa Sugar, timu ambayo imepeperusha vyema bendera ya mkoa wetu. Visit Morogoro. Natamani kueleza japo kidogo juu ya nuru inayozalishwa kutoka pale Kidatu na kuangazia mkoa mzima. Mfumo wa uzalishaji wa umeme wa kisasa na rafiki kwa mazingira, uzalishaji unaojali na kuthamini maisha ya viumbe hai wengine waishio katika uso wa dunia. Napiga kasia mpaka wilayani Ulanga iliko hazina ya kudumu ya ardhini, wilaya yenye utajiri wa madini ya Ulanga, dhahabu na almasi. Hakika Morogoro ni paradiso ya utalii, ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu ameamua kujizawadia taifa la Tanzania. Naweza kusema ni kama bustani ya Eden ya Afrika Mashariki na Kati. Hii ndiyo Morogoro ambayo Mungu ametutunuku. Mbali na uzuri wa asili, mazingira na utajiri wa rasilimali, Morogoro ni mkoa uliojaliwa vipaji vya kila aina katika kila nyanja. Hii ndiyo Morogoro ya Big Brain Defender Dickson Daudi Job. Hii ndiyo Morogoro ya Chino Kid na hii ndiyo Morogoro ya Farhani Kihamu. Morogoro ni kama mkufu wa almasi unaong'aa katika shingo ya Afrika Mashariki. Ni kitovu cha uchumi wa nchi, ni sehemu sahihi ya kutembelea kwa ajili ya kujifunza, kupumzika na hata kufurahia jiografia na vivutio mbalimbali. Visit Morogoro. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami The Wonder Kid, Sweetbert Pascal Liheka. Unaweza kunifuatilia kupitia mtandao wa Instagram kwa jina la Liheka 08_JR. Mpaka wakati mwingine, uwe na siku njema.